They are.
Tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali, chama cha KUPPET tawi la Kericho kimetoa ombi kwa tume ya huduma kwa walimu nchini TSC kuwaondoa mara moja walimu wote katika shule ya sekondari ya wavulana ya Litein kufuatia mgomo shuleni humo unaosemekana kuwaacha wafanyikazi shuleni humo wakiwa na hofu kufuatia uharibifu mkubwa wa mali. Katibu mkuu wa muungano huo kaunti ya Kericho, Mary Rotich, amesema walimu 38 wanaohudumu katika shule ya Litein wanapitia hali ngumu baada ya makazi yao na mali yao kuharibiwa na wanafunzi katika mgomo majuma mawili yaliyopita. Rotich amepuuzilia madai ya wazazi pamoja na wakili wao kwamba huenda walimu walichangia kufanyika kwa mgomo huu.
I call upon Teacher Service Commission to withdraw all the teachers from Litein High so that we can go back to the drawing board. We need the teachers to be respected. We need the dignity of teachers to be held high. If our property is rubbished the way it's being rubbished, if we are labeled as if we were waiting for this strike for us to get some amount from the parents, then to correct this thinking, I call upon Teacher Service Commission to recall all the teachers from Litein High so that we go back to the drawing board and discuss and agree before anything goes on. Even if these students are going to be recalled on Tuesday, as they are putting it, we are not ready because the way the parents are speaking together with the lawyer, it shows that teachers are disregarded. Teachers' property that was destroyed belonged to 38 teachers, 38 for heaven's sake. We were perturbed when lawyer Danson purported that he knows the salary of teachers and what they can own. And to us, that is not only disrespectful to the teachers, but it is also demeaning, not only to the teachers of Litein High, but to the teachers of this country. That is so demeaning to say that teachers have nothing to live on.